Yes, mambo vipi? Karibu tena. Hii ni Lodline na leo tutazungumzia Selcom Pesa. Nazungumzia Selcom Pesa kwa wale ambao wanakuwa wanafanya malipo ya online. Unalipia kwa kutumia Mastercard, unalipia kwa kutumia Visa online. Sasa nakupa evolution ya kulipia online kwa kutumia Selcom. Selcom Pesa ni application ambayo inapatikana Play Store au App Store, ambayo inakusaidia kufanya huduma zote za kifedha. Unaweza ukalipa, unaweza ukapokea, unaweza ukalipia kwa lipa namba, unaweza ukatuma pesa, unaweza ukapokea pesa, unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye benki yoyote ukaipeleka Selcom, unaweza ukahamisha pia hela kutoka Selcom kuipeleka benki yoyote, lakini unaweza ukalipa kwa lipa namba sehemu yoyote, unaweza ukalipa kwa kuscan kila kitu. Lakini kitu ambacho nakipenda sana kupitia Selcom ni kwamba wana huduma yao ya kulipa kwa card ambazo tunailipa Mastercard na Visa online, lakini wana huduma yao ya bando. Kwa mfano, kama ukidownload app yao unaweza ukajisajili wewe mwenyewe automatic bila hata mtu yoyote. Kwa hiyo utadownload application, utafuata maelekezo, utaweka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya NIDA, utaskani viganja vyako, utaskani uso wako, akaunti yako ya Selcom inakuwa tayari. Ikishakuwa tayari akaunti yako ya Selcom, unachokifanya sasa unaanza matumizi. Mimi naitumia sana Selcom kwenye upande wa kulipia online kwa sababu wanakulipisha gharama ile ile. Kama kitu kinalipwa $8, utakatwa $8 hiyo hiyo. Kama kitu kinalipwa unalipia $10, unakatwa $10 hiyo hiyo. Lakini wana huduma yao, ukiingia kwenye application yao utaiona hii ya bando. Kwa mfano, ukilipia hii bando ya siku, unajikuta unaweza ukatumia miamala kadhaa kwa siku bila kukatwa shilingi yoyote. Kwa kuna bando la siku, la wiki, la mwezi. Hii bando la mwezi linaenda hadi miamala 150. Nikisema bila gharama za makato ni kwamba ina maana hii shilingi 10,500 itahendo gharama za makato. Kwa kama ulikuwa unalipia online unakatwa shilingi 10,000, unakatwa gharama za transaction. Kama umejiunga na hii bando, transaction zote ambazo utazifanya kwa Selcom itakuwa ni free na zinakuwa handled au zinakuwa zinakatwa kwenye hii bando yako ya mwezi. Umeona? Hiyo ndio kitu ambacho nimekipenda kupitia Selcom. Kwa hiyo wale watu ambao wananiuliza Lodline unatumia system gani kulipia online bila decline lakini pia bila kukatwa zaidi, huwa ninatumia Selcom. Kwa unachokifanya utaingia kwenye simu yako ambayo utaona Android kama mfano hii, kama unatumia iOS utatumia App Store, then utaandika Selcom. Andika Selcom Pesa, okay? So Selcom Pesa itakuja namna kama hii hapa. So ina zaidi ya watumiaji 100,000 na mimi nikiwemo. So utakliki kwenye download, then utai-download hii application kwenye simu yako, then uta-install kwenye simu yako. Muonekano wake uko kama hivi unavyoona. Yep, so utakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kama unalipia online unapata changamoto za transaction has been declined au transaction umekatwa mara mbili. Yaani unakuta unalipia $10 ambayo ina kama elfu ishirini na nne, 25, unajikuta unakatwa mpaka 27,000 au 30,000. Nadhani just come back to Selcom itakuwa rahisi. Na uzuri wa Selcom ni kwamba unaweza ukajisajili mwenyewe na unajisajili muda wowote ambao wewe utahitaji. Hata sasa hivi unaweza ukaingia Selcom kwenye App Store au Play Store, ukasearch Selcom Pesa, ukadownload, ukatransfer hela kupeleka huko. Kama unatumia bank, hela yako iko kwenye benki yoyote, unachagua transfer money to other bank, then ukiselect transfer money to other bank, unachagua Selcom Microfinance. Ukichagua Selcom Microfinance, unaweka account number yako. Kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba unaweza ukatumia your phone number ambayo umejitumia kujisajili kama your account number, lakini pia unaweza ukatumia account number pia ambayo unakuwa umepewa ile ya kawaida as a bank. Kwa hiyo iko very very smart na very accurate, na unalipia instantly anywhere anytime bila makato ya ziada. Lakini pia ukijiunga na kifurushi chao cha Selcom Pesa hiki hapa, hizi bando, unaweza ukawa haukatwi extra charges endapo utakuwa unafanya malipo yoyote. So ambao ulikuwa unaniuliza nalipia vipi Trea, unalipia Trea ina stack, natumia Selcom. Ambao unalipia kwenye matangazo sponsored ads zote ninatumia Selcom. Lakini pia wale ambao wanapata changamoto ya Google, unajua Google hawa accept hizi kadi za mobile money. Kama unatumia kadi yoyote ya mobile money, kama unalipia Google service yoyote kama matangazo ya Google, huwa hawakubali hizo kadi. So utapata hiyo changamoto, lakini kama utatumia Selcom bado unaweza ukalipia chochote kwenye Google. So this is all about it. Kwa hiyo this video is not sponsored by anybody. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia mfumo wa malipo ambao utakuwa rahisi na vizuri, tumia Selcom. Lakini kama utapata API za Selcom zile za kulipia online, Ukaselect kwamba malipo yako ya Selcom yawe yanakuwa settled kwenye Selcom Pesa. Ninamaanisha kwamba ukiwa una apply account yako ya merchant account kwa ajili ya API, ile API za mtu alipie online, kwa mfano Roadline Hosting tunatumia Selcom. Mtu ukichagua kwenye settlement account unawaambia kwamba mimi na account yangu ya Selcom Pesa, kwa hiyo ninahitaji hela zangu zote zinaingia kwenye account yangu ya Selcom Pesa. Utakachokuwa unakipata extra ni kwamba hela yako asubuhi saa 1, saa 2 mpaka saa 3 inakuwa ishaingia kwenye account yako. Tofauti na zamani unakuta kwamba Selcom wamesha release hela lakini benki husika inashindwa kukuwekea hela kwa wakati. Kwa hiyo mtu unahitaji hela za biashara uzipate asubuhi, unazipata mchana au jioni au kesho kutwa, kwa sababu hiyo benki ina hitilafu. Lakini ukitumia Selcom Pesa, ina maana ukawa unatumia na API za Selcom, hela zako zinakuwa settled kwenye akaunti yako ya Selcom Pesa ambayo ni ecosystem bado ya Selcom. Kwa hiyo hela zako zinakuwa ndani ya ecosystem ya Selcom ambayo pia kwenye upande wa Selcom APIs wanakata 1% tu. So utaenjoy vizuri zaidi. So download application ya Selcom Pesa leo hii, anza kunufaika na matumizi ya gharama nafuu, lakini matumizi ya uhakika. Thank you for watching. Let's meet into another video. Wale ambao walikuwa wanahitaji kulipia Trea, nadhani Selcom nimewaambia leo hii. Kwa hiyo don't call me anymore. Ingia Selcom Pesa, download Selcom, anza kutumia leo hii. So Lord, and we say life is good. Thank you for watching.